Kwanza si mpaka pale nashinda, nilivyotangaza tu kugombea vita ilianza na haikuwa ndogo, lakini nilijifunza kunyamaza nikiwa nasubiri nifikie malengo yangu. Na baada ya kufika hiyo hatua, nilibahatika kuwa na shangazi yangu mmoja ambaye alikuwa pale nyumbani. Aliniambia nichague moja, kujifuta kwenye familia kwamba mimi si sehemu ya familia ile, au niendelee na hicho ambacho kimetokea. Kwa haikuwa jambo rahisi, kiufupi naweza nikasema niliacha heshima ya familia itamalaki nikiamini Mungu ameniandalia jambo lingine mbele yangu. Ilikuwa ni maumivu, niliona wameizima ndoto yangu, lakini baada ya hapo nilienda kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Vodacom baada ya muda mfupi. Yote ile ilikuwa ni mapito yangu ya kunikomaza. Na baba yangu hakunichukia, alinipenda na kuheshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na hii iwafundishe wazazi wote. Kama wewe ni mzazi ambaye bado unaheshimu mambo ya Mwalimu Nyerere, unafikiri bado yupo, basi mtoto wako akiwa na wazo lake liheshimu na kulinda jambo lile. Mpaka leo babangu ni rafiki yangu na anaheshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Rafiki yangu sana. Kwa hiyo nikiachana na hilo jambo ambalo nategemea vijana wengi sasa kwamba vikwazo ni sehemu ya ukomavu wako, ni hatua ya mapito kufikia lengo lako. Yaani ukiona unapita tu, kuna shida sehemu fulani. Kwa sababu hata rafiki yako wa karibu anaweza akakupinga japo mwanzo aliunga mkono wazo lako. Kwa unapopitia hayo ukumbuke ni hatua, ni vivuko vya kufikia lengo lako. Usikate tamaa, unasonga mbele. Swala la uchumi ni kweli ni miongoni mwa vikwazo vingi sana ambalo linapelekea wanawake na hasa kwa vijana. Kwa sababu mimi nimekuwa mbunge nilikuwa na miaka 24 wakati naenda bungeni. Kwa nimeanza mwaka wa 20, nafikiri miaka 24 kama na miezi kadhaa, za mwaka 25. Wakati nagombea, utofauti wa chama chetu na vyama vingine ni mkubwa sana, hasa hapa kwenye kuyafikia malengo. Mimi naweza nikawaambia Watanzania kutoka moyoni mwangu na kwenda kwenye mchakato wa kugombea kura za maoni Sumbawanga mjini nilikuwa na shilingi 1000. Shilingi 500 ndo nilipandia bajaji kutoka Chanji mpaka sehemu moja inaitwa Bethlehem. 500 nyingine nikaweka chenji ya kunirudisha nyumbani baada ya kumaliza mchakato wa kura za maoni. Lakini ndio mimi huyu Aida ambaye nilishinda kwa asilimia 93 ikiwa na shilingi 500. Wale watu, manispaa ya Sumbawanga mjini ina kata za mjini na kata za vijijini. Haijalishi wale watu walikujaje, wengine walikuja kwa kuchelewa, maana wengine walitembea kwa miguu. Waliokuwa na uwezo ndo walipanda daladala kufika pale. Kwa badala ya kuanza uchaguzi saa 3, tulianza uchaguzi saa 5. Mimi naweza kuwa shuhuda wa kuambia watu tunapoita Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wajue tunaishi misingi yetu kupitia mimi. Na mchakato ulifanyika kama kawaida, lakini wale watu ambao nilikuwa nagombea nao wote robo tatu walikuwa wananizidi uchumi, na sio robo tatu, ni wote kasoro mimi tu. Sasa sijui, nafikiri ni robo tatu, hiyo robo ndo mimi sasa. Walikuwa wananizidi uchumi, naweza nikasema kwamba nusu walinizidi elimu, lakini mimi ndo nilikuwa mdogo kuliko wote. Mchakato nilioupitia, ukiacha ule wa vijana, nilipitia wa wanawake. Huo ndo naozungumzia, wa wanawake, kwa sababu ule wa vijana kwenye mkoa, majimbo yote walisema kwa sababu tuna mwenyekiti mmoja wa wanawake, kama tumekuamini kwenye nafasi hii ya mkoa mzima kutuwakilisha kwenye baraza la vijana, tunashindwaje kukuamini kwenye ubunge? Ni kwa sababu sisi mambo ya vyeo tunaamini ni sehemu ya majukumu, sio sehemu ya mishahara na posho. Kwa hiyo wao wenyewe walipiga kura ya kuniamini mimi kwenye baraza la vijana peke yangu, kwamba kama ulivyo mwanamke peke yako, tumekuamini kuwa mwenyekiti wa mkoa, wewe utaenda kutuwakilisha kupitia ubunge wa viti maalum bila papala. Kupitia kwa wanawake huku nilikopita, ndo nawaambia nilikuwa na shilingi 1000. 1000, 500 ya kunipeleka, 500 ya kunirudisha kwenye kituo niende nyumbani kwangu.
Sasa hii ni kwa nini mimi niliamua kwenda na 1000. Nimefundishwa na kutengenezwa na chama changu juu ya usubutu, kwamba habari ya kushinda na kufikia malengo, fedha sio swala linalochukua nafasi kubwa, ila fedha itakusaidia kuyafikia malengo. Lazima uandae ajenda zako, wajue watu unaokwenda kuongoza, mahitaji yao na namna gani ambavyo utaonyesha njia kama kiongozi wa kuamini. Lakini najua fedha inahitajika kuyafikia hayo malengo hayo, kama hivyo ambavyo nisema nilipata 1000 ya kunipeleka, kwa sababu ningekosa nauli labda ingenichelewesha kufika kwenye kikao. Kwa habari ya kuwafikia watu, kuwapa ujumbe ulionao, hiyo fedha inahitajika kwa ajili ya kufikia hayo malengo, lakini sio kipaumbele. Ndio maana tunaigawa ile 100%, tunaigawa kwenye muonekano wako, lakini ajenda yako kwa watu wako, chama chako kinavyokubalika, na hiyo 20% ndio inakusaidia kwa ajili ya fedha. Kwa 80 unaitengeneza wewe mwenyewe na chama chako na ajenda zako, lakini 20 tu ndio ambayo inakupelekea sasa kuifikia ile 100% ya ushindi. Nataka kuambia nini vijana? Vijana lazima wajue aina ya watu tunaowaongoza na mahitaji yao. Fedha ni swala la mwisho, kwa sababu ukiaminika, ndio maana chama chetu tunaamini nguvu ya umma. Ile nguvu ya umma ndio inaweza kukufikisha huko kuyafikia malengo. Cha kwanza, waaminishe watu wako, unaelewa wanachokihitaji, unajua nini utofauti wa uwakilishi na utawala. Leo kwenye nchi yetu tunataka kuanza kuwaaminisha watu kwamba fedha inaamua kila kitu. Ukifanya fedha iamue kila kitu, lazima utu uondoke kwako. Nasema hivyo kwa nini? Ni baraka sana ukichaguliwa na watu unaowaongoza. Ni baraka sana ukiaminiwa na watu unaokwenda kuwawakilisha. Ni laana kubwa ya kuwafanya watu wanaokuzunguka ni mapoyoyo kwa sababu ya fedha zako, kwa sababu ya mamlaka ya kiutawala. Ndio maana leo tumeruhusu laana kwenye taifa letu. Haya mambo niliyasema nikiwa sijamaliza bunge mwezi wa 5. Nilifanya ziara kwenye jimbo langu katika kata zote 17. Wapo wananchi wangu ambao walikuwa wanielewi, nilikuwa nawaelewesha taratibu. Niliwaambia sikujua nini kitatokea, lakini niliyaona mazingira kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nikawatolea mfano wananchi wangu. Mnafikiri kama tungepiga kura, nazungumza hayo kwenye mkutano, tungepiga kura leo labda kwenye kata hii ya Kilando katika vijiji vinne, CCM wangepata vijiji vingapi? Wakasema hata kimoja. Tukarudi nyuma, mkutano huu mkiuona kuna mtu amebaki nyumbani, wakasema waliobaki ni wagonjwa. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida CCM walijua hawakushiriki uchaguzi, ila walipanga matokeo. Na kama walipanga matokeo, mimi kuna haja ya kuendelea kama tumeona haya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Huu ni uchaguzi mkuu tunakwenda. Mnafikiri kuna haja ya mimi kwenda kushiriki uchaguzi huo? Najua wa kunishinda kwa utaratibu wa kidemokrasia ambao Chadema tunawafundisha kila siku, CCM hawaelewi. Wa kunishinda kwenye jimbo hili niliwaambia hayupo na hajazaliwa, ila wa kunitangaza pia sijamuona. Nikawaambia mimi naamini tukubaliane hapa, utaratibu walioutumia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutakwenda kushinda. Wakasema tutashinda ila hatutatangazwa. Nikawaambia mnataka watu wafe ndio niwe mbunge? Wakasema hapana. Nikaambia mimi siko tayari kuwa mbunge wa kumwaga damu, nataka kuwa mbunge wa baraka. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 5 kabla bunge halijamalizika. Nilitangaza kwenye jimbo langu kutogombea kama misingi ya uchaguzi kwa kufuata utaratibu tuliojiwekea na kufanya maboresho tuliyoyadai kwa muda mrefu kwamba sitakwenda kugombea. Haikuwa rahisi hata kidogo, na kwa sababu nilikuwa mbunge peke yangu kutoka Chadema, yawezekana tungekuwa wengi, labda majaribu yangekuwa yana kiasi. Nimekutana na majaribu makubwa sana, magumu sana, ambao sio rahisi kuyashinda mpaka leo kuwa nje ya bunge. Wote mnajua na Watanzania wanafahamu kuwa mbunge peke yangu niliyetangazwa, na hili lazima watu wao wanaelewa kwa nini huwa wanasema niliyetangazwa. 2020 ingekuwa ni kufuata utaratibu, basi robo tatu ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chadema tungekuwa mle ndani. Nina uhakika na ninajua ninachokizungumza.
Kwa walioshinda ni wengi, niliyetangazwa ni mimi peke yangu, na haikuwa jambo rahisi. Wale wanaofahamu, na kwa sababu ya muda, mimi niliwekwa chini ya ulinzi baada ya kuona kuna uhuni unafanyiwa pale, na nimegundua karatasi zinabadilishwa pale pale, nimeibiwa huko, matokeo yamekuja pale, niko mezani pale na waangalia wasimamizi wanabadilisha matokeo yangu nikiwa natazama. Nilivyogundua nikachukua zile karatasi nikaambia unafanya nini? Ah, nabadilisha. Nikaambia matokeo yanakuja yamehesabiwa kwenye kata, wewe hapa unabadilisha nini? Zile karatasi ndo ambazo ziliniokoa mimi, nikazitoa nje. Vyombo vya ulinzi waliponiweka chini ya ulinzi, ukitaka karatasi, nikawaambia naomba fomu ya kujaza ya kutokuwa na imani na uchaguzi, kwa sababu nimeona mwenyewe. Wakaniambia umechukua karatasi ya original, nikaambia ndo nazitaka original kwenda nazo mahakamani. Kwa baada ya lile varangati pale, zile karatasi zikaombwa zirudishwe nikiwa chini ya ulinzi, ambazo alikimbia nazo mdogo wangu kwenda kutoa kopi stationery. Baada ya kukubaliana kwamba karatasi zirudi, ndio wakaona sasa huu muda hili bomu limeshabumburuka sasa, ndio ikabidi nitangazwe kwamba matokeo tunayo na karatasi original tumezibeba. Sikutangazwa kwa sababu fulani alitaka litangazwe, tulitangazwa kwenye hayo mazingira kwa sura ile niliyoiona. Ndio maana nasema walioshinda Chadema ni wengi, ila niliyetangazwa ni mimi peke yangu. Sasa kama ilitokea sura kama ile 2020, 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa, ikatokea kituko ambacho wengine labda hamjui. Sisi pamoja na ujinga tuliofanyiwa mwingi ambao wamefanya nchi nzima, hata wale wachache waliotangazwa asubuhi wakawekwa walioshindwa. Tunaenda, wameitwa wakaape, wanaenda wale watu wetu walio hapa, wenye viti walioshinda, tunakutana na walioshindwa mahakamani kwa hakimu. Hakimu anauliza sasa, kati ya wewe na huyu nani alishinda? Anasema mimi nilishindwa, ila chama changu cha Mapinduzi kimeniambia nije niape. Ndio maajabu ya nchi. Sasa ile sura ilifanya mimi niwaambie Watanzania walioniamini na kuniheshimu kwamba ni lazima niheshimu utu wenu kuliko fedha na posho. Najua kunishinda hayupo, kwa namna nilivyofundishwa na chama changu, namna ya kuwakilisha watu wangu, kuwatumikia, kuwaheshimu, kutekeleza yale wanaotaka niyafanye. Lakini hali ya kisiasa nchi yetu ilipotufikisha inakufanya ushindwe kuyafikia malengo yako kwa sababu ya kuheshimu utu. Haya, niwaambie vijana, kuifikia hatima ina maumivu, hasa unapokutana na aina ya watu ambao ni wa roho, hawana utu hata kidogo. Leo tuungane na taasisi zote kulaani mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Tumeamua kutengeneza laana kwa sababu ya waroho wachache wa madaraka, kuruhusu damu kumwagika kwenye ardhi yetu kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya posho na mishahara. Tuungane kwa pamoja kuwaona hawa watu hawastahili kuliongoza hili taifa. Hatutaruhusu hii laana iendelee miaka yote. Wenye wajibu ni sisi ambao leo Mungu ametupa neema ya kuwa hai. Wapo watu waliotangulia wakamwaga damu yao. Sisi tuko hai leo, tuna wajibu wa kupigania taifa letu lile ambalo Mungu alitupa, ile zawadi ambayo Mungu alitupa ya kila Mtanzania kuona ana haki ya kuwa kiongozi kwenye taifa hili endapo tu akipata baraka za wananchi wake. Kwa hiyo fedha isiwe kikwazo kwa vijana, ila fedha itapatikana kwa kukubalika na kuaminika na watu unaotaka kuwaongoza. Tuwajue watu tunaotaka kuwaongoza, tujue mahitaji yao, tuwe sehemu ya suluhisho. Fedha zitakuja kutokana na nguvu ya umma, ambayo ndio slogan yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na kushukuru.